Karibu sana katika simulizi nzuri iitwayo Maiko the Baddest, Maiko Mtumbadi, Maiko Mtu Mbaya. Aisee jamaa bwana, akili zake zinamtosha mwenyewe. Atakwambia kwamba sina ndugu ila nina pesa. Jamani, tajiri mbaya mbovu yani. Huyu bwana ni adui wa matajiri, kipenzi cha maskini wale wa kuokota vyakula majalalani. Ukimuuliza kwa nini, atatupa tu historia kwamba kwa sababu naye alitoka kuishi jalalani akilelewa na mwanamke chizi kabisa mpaka kuwa tajiri mkubwa sana. Na hata matajiri walipotaka kumchezea mchezo kumdhulumu mali zake, yeye aliwachezea mchezo ambao bongo huwezi kabisa kuupata hata kidogo. Mbona walipoteana? Walikuja kwa njia moja, isee walikimbia kwa njia saba. Alafu jamaa alivyo na sifa, anakuambia kwamba mchezo aliowachezea ilikuwa ni plani A tu. Sasa utabaki kujiuliza kama hiyo ilikuwa ni plani A kuwatoa watu jasho la meno, hiyo plani B itakuwaje? Nisikumalizie uondo bana. Ngoja tuanze hii kitu hapa tuweze kusoma huo mchezo mzima wa plani A ulikaaje. Tuwe pamoja mpaka mwisho. Simulizi yetu bana inaanzia mkoani Kilimanjaro katika wilaya ya Moshi mjini, ambako siku hiyo kulikuwa kuna kongamano la kitalii. Lilionekana gari moja la kifahari ambalo lilikuwa limepaki kando kando ya hoteli moja ya kitalii, na akaonekana mwanaume mmoja mtanashati sana akishuka huku akiwa anatabasamu kwa furaha kweli kweli baada ya kukutana na watu wengi wamesimama barabarani. Alipunga mikono hewani kama ishara tu ya kuwasalimia, kisha akaanza kutembea kuelekea ndani ya ile hoteli. Na sio kwamba alikuwa peke yake kwenye ule msafara, hapana. Alikuwa ameongozana na baadhi ya wapambe wake sambamba na watu wengine maarufu tu waliokuwa wanashuka kwenye magari yao. Kabla hata hajaingia ndani ya hoteli alionekanika kusimama kisha akatazama pembeni kwenye umati wa wale watu waliokuwa wamesimama wakiwashuhudia watu maarufu waliokuwa wamekuja kutembelea mkoa huo kwa ajili ya shughuli za kitalii za kutangaza mlima Kilimanjaro. Bosi, vipi? Kuna tatizo? Alisikika msichana mmoja akimuuliza yule tajiri. Hakuna, ila naomba mtangulie ndani nakuja. Huku akiacha kwenda ndani na kuanza kwenda kule kwenye wale watu waliokuwa wamesimama huku akizidi kumshangilia. Anakwenda wapi tena huyo? Alisikika dereva wake akimuuliza yule msichana. Hata sijui. Huku akiwa anamzuia dereva aliyekuwa anataka kwenda kumfuata. Amesema si tuingie ndani atakuja. Huku akimtaka dereva aingie ndani. Dereva aliishia kuguna kisha akaongoza njia kwenda ndani. Huku nje walizidi kuingia wasanii maarufu wa muziki, maigizo na wengine wa fani mbalimbali, na watu walikuwa wanazidi kuripuka kwa shangwe kweli kweli. Lakini bado shangwe zote zilikuwa kwa huyu mwamba alionekanika kuzidi kuwasogelea wale watu waliokuwa wamesimama wakiwa wanashangilia. Alifika hadi kwenye ule umati na kusimama huku akitoa miwani yake na kutizama kwa umakini kabisa nyuma ya ule umati. Hakuna aliyejua jamaa alikuwa anatazama kitu gani zaidi ya yeye mwenyewe. Naomba mnitie kijana. Jamaa alizungumza huku akiwa anamtizama kijana aliyekuwa anataka aitwe. Watu wote waligeuka nyuma na kumtazama kijana aliyekuwa anatakiwa kuitwa na kukuta wakiwa wanashangaa baada ya kumwona kijana mmoja ambaye amechoka na mchafu sana. Mheshimiwa, lakini hata kabla jamaa aliyekuwa anahusika na ile kongamano kuongea alikatishwa kwa mkono uliokuwa umenyanyuliwa juu. Naomba uendelee na shughuli yako na hakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Huku akimtizama usoni kwa uso wa mbuzi. Huyu jamaa bwana waga hakawii kabisa kubadilika usoni. Yaani unaweza kumuona akiwa anacheka muda huu, lakini ndani ya sekunde chache toka amebadilika na kukufanya hata wewe mwenyewe unayemtazama ushinde kumfafanua kwamba Oga yupo kwenye sura gani haswa. Nitie wewe kijana, alisisitiza Safari akiwa anaongea kwa sauti ya juu kidogo. We boya, unaitwa kule. Leo umepata bahati kaka. Alisikika kijana mmoja ambaye alikuwa anauza maji baridi ya kufunga. Nani? Yule kijana mchafu aliuliza na alionekanika kuchoka sana. We hapo, unaitwa bwana. Huku jamaa akienda na kumnasa kofi la kichwa. Si tumekwambia kwamba unaitwa pale we boya wewe, mbona unataka kutusumbua watu akili zetu hapa? Akamuongeza kibao kingine na kumpeleka hadi mbele ya yule tajiri. Kaka, huyu hapa. Huku jamaa akichekesha kizani kwamba atapewa hata pesa kumsaidia kumleta yule kijana mchafu mbele yake. Jamaa hata dakika kuchukua, akajikuta kilambwa kofi moja la haja hadi akapepesuka. Haya, nenda. Tajiri aliongea kwa kimtizama yule muuza maji aliyekuwa amemnasa kofi. Wewe, twende wote ndani. Tajiri aliongea akiwa anamshika mkono yule mvulana na kuanza kuongozana naye kwenda ndani ya ile hoteli. Mheshimiwa, lakini ndani haturuhusu mtu kama huyu. Jamaa yule anayehusika na ile kongamano aliongea. Ila mimi namhitaji aingie, maana huyu ana maana sana kwangu kuliko hata watu wote ulioalika wewe. Kwa hilo mkuu, hapana. Hatuweza kulivumilia kabisa.
Taratibu yule tajiri alivua koti lake la juu la suti kisha akamvika yule kijana mchafu na kumwangalia yule mhusika wa ile project. Na hapa vipi? Hapana, haiwezekani. Jamaa akaendelea kukataa. Okay, sawa. Basi haina shida, mimi mwenyewe sitoweza kuingia ndani. Nitakaa hapa nje na rafiki yangu huyu mpaka mtakapomaliza kikao chenu, kisha twende tukapande mlima. Jamaa aliongea huku akiwa anamkokota yule kijana na kwenda naye mbele ya gari lake na kusimama. Unaitwa nani? Alimuuliza. Naitwa Dennis Kimaro. Dennis alijibu kwa kionekanika kabisa kwamba amejawa na dhiki sambamba na njaa. Kwa nini upo kwenye hali kama hii? Huku akiwa anamtizama usoni kwa umakini sana. Ni hadithi ndefu sana bro. Ila ni kwamba mimi ni yatima, wazazi wangu walifariki nikiwa ningali kijana mdogo sana. Na kwa bahati mbaya hata ndugu nao wakaje kunidhurumu mali na kunifanya ni mtu wa mtaani tu mpaka leo hii. Una umri gani? Nina miaka 22. Deus alijibu huku akiwa anapiga mioyo ya njaa. Sawa, nimekuelewa. Embu naomba unisubiri hapa kwenye gari langu, usiende popote mpaka nitakapokuwa nimerudi. Huku jamaa akiwa anaenda ndani ya hoteli. Watu walibaki kumshangaa tu Deus aliyekuwa amevikwa kwa juu koti la suti bei mbaya, lakini hizo nguo zake za ndani sasa alizokuwa amevaa kwa ndani ilikuwa ni kichekesho aisee. Walinzi walianza kumzengea zengea na kutaka kumtoa, lakini kwa bahati nzuri tajiri alionekanika kurejea kutoka ndani ya hoteli huku mkononi akiwa amebeba chakula cha kutosha. Deus, si ndio eh? Ndio kaka. Safi. Hiki chakula chako nadhani kwamba kitakutosha kwa muda huu, ila nahitaji kuzungumza na wewe vizuri kabisa na kwa utulivu. Huku akiwa anamkabidhi Deus kile chakula kilichokuwa kinukia ni balaa. Deus bwana alipokea huku akionekanika kama anachelewa, maana njaa aliyokuwa nayo ilikuwa ni hatari sana sana. Unaambiwa kwamba mpaka ndani ya tumbo lilikuwa limeanza kuunguruma baada ya kuona kile chakula. Yule tajiri alikwenda kufungua mlango wa gari siti ya nyuma na kumtaka Deus aende akakae. Usijali, ingia ukae. Huku akimsisitiza kwa ishara. Deus hakuwa na jinsi, aliingia kwenye gari huku akiwa anaendelea kula tu kwa kufakemea kile chakula, maana njaa aliyokuwa nayo ilikuwa ni hatari sana. Baada ya Deus kuingia kwenye gari, yule tajiri alichukua ile koti lake na kulivaa kwenye mwili wake bila kujali uchafu aliokuwa nao Deus. Sorry, niazime sasa tena ile koti lako ili mara moja ili niende kumalizana nao. Huku akiwa anafunga mlango. Boss, kila kitu tayari, wanakusubiri wewe tu. Alisikia yule mwanadada aitwaye Jessica. Sawa, tangulia na kuja. Wamesema twende wote tuongozane. Lakini jamaa hakujibu kitu, alimtizama Jessica kwa jicho moja kali huku akiwa anatengeneza kola la suti yake. Jessica bila kuuliza aligeuka na kuanza kurudi hotelini, huku jamaa akiwa anatembea taratibu kabisa na kwa madaha kumfuata Jessica kwa nyuma. Sihitaji yule bosi wangu pale kwenye gari afanyiwe bughudha ya aina yoyote ile. Jamaa aliongea kwa kuwapa maagizo walinzi waliokuwa wamesimama pale mlangoni. Basi bwana, ilikuwa ni majira ya saa 2 za usiku kamili tukiwa bado tupo kwenye mji wa Kilimanjaro kwenye wilaya ya Moshi. Kama nakumbuka ni kwamba watu wengi maarufu sambamba na matajiri wa hapa nchini walikuwa wamekwenda kufanya ziara ya kutangaza mlima Kilimanjaro. Nadhani kila mmoja wetu anajua sifa za huu mlima. Mlima huu bwana, kwanza unapatikana kaskazini mwa Tanzania katika mkoa wa Kilimanjaro ambapo sisi tunapaita nyumbani kwa Wachaga. Mlima wa Kilimanjaro bwana ndio mrefu kuliko milima yote inayopatikana barani Afrika. Yaani ukiwa na urefu wa mita 5892 kutoka usawa wa bahari. Mlima huu bwana una maajabu yake duniani. Ni mlima ambao unapatikana kwenye ukanda wa kiikweta. Nikiwa na maana ya kwamba ule ukanda wenye joto jingi, lakini unaambiwa kwamba kilele chake huwaga kinafunikwa na theluji. Huo ndio mlima Kilimanjaro bwana, unapatikana nchini Tanzania kule kwa wenzetu ambao katika maduka 10 mtaani kwako basi ujue kwamba 9 ya kwao na moja la Mkinga au Muha. Mlima bwana una vilele vitatu ambavyo tunaambiwa vilele hivi ni vya kivolkano. Japo wengi wetu wanavijua vile vilele viwili tu ambavyo ni maarufu sana. Vilele hivi vya mlima Kilimanjaro ni Kibo, Mawenzi na Shira. Na wanakuambia kama vilele hivyo ama mlima huu ni mlima wa volkano mfu ama volkano iliyotulia. Mlima huu wa Kilimanjaro ni miongoni ama ni sehemu ya mbuga ama hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro, na watalii wengi sana waga wanapenda kutembelea mlima huu kwa mahitaji ya kupanda na kufika kwenye kilele chake. Bwana we, nikisema ni leo kupa sifa za huu mlima Kilimanjaro tuweze kumaliza sasa hivi. Ama ninaweza kusimulia hii simulizi nzima na bado hata nisimalize, maana una sifa nyingi sana. Kwa kifupi naweza kusema kwamba ndio mlima mrefu barani Afrika, na ukifanikiwa kupanda hadi juu kabisa ya mlima huu, basi wewe unasadikiwa kwamba umesimama juu ya Afrika nzima. Yaani uko juu ya kilele cha bara la Afrika. Hakuna mwingine anayekuzidi.
Yaani wote kwa pamoja tunaweza kusema kwamba we just wanna stay like Kilimanjaro Mountain, Tanzania. Amani kwake Bwana Joh Makini, maana alishawahi kuimba huu mlima kwa kuusifu kisawasawa. Akiwa ameshirikiana vyema kabisa na mwanadada JD sambamba na Jinako. Hebu tuachane na Kilimanjaro bana, tuendelee na simulizi yetu. Basi ni majira ya saa 2 usiku ndani ya hoteli moja kubwa alionekana yule tajiri akiwa amekaa kwenye kiti huku akiwa amevaa nguo za kulalia na simu ilikuwa sikioni mwake, huku pembeni akiwa ameweka mapochopocho ya kutosha tu kama chakula cha usiku. Niliamua kujiondoa kwenye hilo zoezi kwa sababu sioni umuhimu zaidi ya umuhimu niliokuwa nataka kufanya mimi. Jamaa aliongea kujiamini sana. Lakini kupaswa kufanya hivyo Michael. Ni kweli mheshimiwa waziri, lakini kila mtu ana machaguo yake ambayo ni kama kipaumbele chake. Nimekutana na kipaumbele changu ambacho ndicho kilichonifanya mimi kila siku nifanye kazi kwa bidii. Hayo masuala ya kupanda mlima kwangu mimi sio kitu na hakuna chochote kile kitakachoweza kuongezeka kwangu. Michael, umefanya zoezi letu likwame sana. Yaani baada ya wewe kutangaza tu kujitoa, mvuto wa zoezi ulipotea kabisa. Nisamehe sana kwa leo mheshimiwa waziri. Nadhani labda next time nitaweza kuendelea mpaka mwisho. Lakini kingine, watu wako ndio ambao waliofelisha, maana wanamzuia mimi mtu wangu muhimu sana asiingie ninapotaka mimi aingie. Sasa siwezi kwenda sehemu bila mtu wangu muhimu. Michael ambaye ndio yule tajiri aliongea kwa kujiamini licha ya kwamba alikuwa akizungumza na waziri wa utalii. Sawa bwana Michael, ila next time nitakapokuhitaji usite kunikubalia. Sawa, ila na watu wako next time wasirudie kufanya kama hilo walichokifanya sasa hivi. Huku akikata simu na kuweka pembeni. Jessica, Michael aliita kwa kumgeukia Deus aliyekuwa amekaa kwenye kiti kilichokuwa kipo upande wa pili wa meza. Nadhani nimeisha kwenye swala la nyumba. Nahitaji utafute nyumba yenye vyumba viwili. Nadhani nimeisha kwenye swala la nyumba. Nahitaji utafute nyumba yenye vyumba viwili. Kimoja utakifanya chako na kingine wewe kinunulie kila kitu, lakini kiache tu kisitumike. Zoezi langu la pili ni kukutaka wewe uchague biashara gani ambayo unaiona kwamba itakufaa, halafu uniambie na mimi nitakupatia mtaji. Swala la alisita baada ya Jessica kufika. Yes boss. Nilikueleza nini kuhusiana na chakula changu cha jioni? Oh, sorry boss, naomba unisamee mimi, na kwa bahati mbaya tumekuta kwamba wameshaandaa kabla sisi kuwapatia oda. Jessica alijitetea. Sawa. Unaweza ukiondoa hapa na ukawape oda, sawa? Sawa boss. Tunakipeleka wapi na wakati ulishakilipia? Nendeni mkamwekee Deus chumbani kwake, akitoka hapa atakwenda kula. Sawa boss. Huku akiondoa kile chakula mezani. Mwambie kwamba na ile chakula chepesi, mimi wali na hizo nyama usiku siweze kabisa kula. Na usahau matunda eh? Sawa bosi. Jessica aliitikia huku akiwa anatoka chumbani kwa bosi wake. Deus, bwana, cha tatu nahitaji kwamba ufungue akaunti mbili kwenye benki mbili tofauti. Na baada ya kufanya hivyo nitakupa maelekezo nini cha kufanya juu ya hizo akaunti. Lakini akaunti moja itakuwa ni ya kwako wewe kwa ajili ya pesa zako. Wapi hujanielewa uniulize ili nikufanulie. Michael alimuuliza Deus aliyebaki ameganda tu na kuhisi kama alikuwa anaota vile, kumbe ilikuwa ni kweli. Ah, asante sana kaka. Sasa yani hata siamini, nahisi kama vile nimelala alafu ndo naota. Na kutokuamini, nikiamini kwamba nitashtuka kwenye hii ndoto aisee. Deus aliongea huku akiwa analia na kupiga magoti. Futa machozi yako. Shh. Katika vitu ambavyo mimi sivipendi kabisa ni kuona machozi ya mtu. Kaa kwenye kiti hapo na uendelee kuhesabu pesa zako. Michael aliongea huku akiwa anaendelea kutoa vibunda vya pesa na kuviweka mezani kwa ajili ya Deus. Hizi zote zilikuwa zinahitajika kwenda kwenye masuala ya kupanda mlima. Lakini kama Mungu alikuleta mahala pale, naomba ukafanye kama nilivyokueleza tafadhali, usije ukaniangusha. Siwezi kaka kufanya hivyo. Deus aliongea huku akiwa anafuta machozi na kuhesabu zile pesa na kuzitia kwenye begi maalum alilokuwa amepewa na Michael. Ilikuwa ni asubuhi ya siku iliyofuata, Michael akiwa ndio anaamka kutoka kitandani kwa akionekana kama mtu mwenye mawazo sana. Kuna muda huyu bwana anakuwa ni mwenye furaha na kuna muda ghafla tu waga unamkuta kabadilika tena kuwa kwenye lindi kubwa sana la mawazo. Na haikufahamika kwamba alikuwa akiwaza kitu gani haswa na kumfanya awe anabadilika ghafla kiasi kile. Na alikuwa akionekana kama mtu mwenye mawazo ya mbali sana. Mawazo yake yalionekana kumkumbusha mbali sana, lakini haikufahamika kwamba alikuwa ni mawazo ya aina gani. Alitulia kukaa kwenye kitako kitandani huku akiwa ameyagandisha macho yake kwenye dirisha akiendelea kujipatia tu view nzuri kabisa ya mlima Kilimanjaro. Alitulia kwa muda lakini alijikuta akiondolewa kwenye mawazo baada ya mlango wa chumba chake kugongwa. Alitulia huku macho yakihama kutoka kwenye dirisha hadi mlangoni.
Alitazama kwa muda kisha ule mlango ukagongwa tena na usoni akaonekana kama hajapendezwa na kile kitendo. Ingia, Michael alijibu akiwa amekunja sura. Mlango ulisukumwa na akaingia mwanadada Jessica huku akiwa anasukuma kitoroli cha breakfast na kusimama baada tu ya kuingia chumbani. Kwa jinsi alivyoikuta sura ya bosi wake ilimbidi tu kuganda na kubaki wakitazamana kwa muda, huku moyoni Jessica akiwa anatunga shauli kabla hata hajaanza kuzungumza neno la kwanza. Samahani. Hata kabla hajamalizia neno lake Michael akadakia. Saa ngapi saizi? Michael aliuliza. Kabla hajajibu hilo swali, Jessica alinyanyua mkono wake wa kushoto na macho yakaenda kwenye saa yake na kugundua kwamba kuna kitu amekosea. I'm sorry boss, nilipitiwa. Hivi lini utaacha kurudia makosa yako yale kila siku wewe eh? Huku akiwa ananyuka kutoka kitandani. Jessica hakuwa na jibu, maana alijua endapo kama ataendelea kujibizana naye basi ataharibu kila kitu yani. Alibaki kuinamisha tu kichwa chake chini huku akimkata bosi wake jicho la chini chini. Michael alikwenda hadi mbele ya kile kifungua kinywa kisha akakifunua na kutazama ni kipi walichokuwa wamemwandalia. Hata chakula chenyewe umekosea. Na wakati unajua kabisa kwamba huwaga napendelea kula kitu gani asubuhi kama hii. Huku akifunika na kuondoka zake kwenda bafuni kuoga. Nisamehe sana bosi wangu, naweza kurekebisha hili ndani ya hizi dakika chache tulizobakia. Jessica aliongea ngali bosi wake yuko bafuni anaoga na maji yalikuwa yanasikika. Nadhani ingekuwa ni bora kama ungelikuwa umeshaondoka na kuendelea kuzipigania hizo dakika chache, maana kama bado uko hapo unaongea tu zitaisha hata kabla hujarekebisha kosa lako. Jessica baada ya kusikia hivyo hakuuliza tena, akabaki kutabasamu, maana alijua ni kitu gani Michael alichokuwa anakimaanisha. Ilimbidi kugeuza na kifungua kinywa chake. Michael alioga haraka haraka na kuanza kuvaa nguo zake, huku simu zake zikiwa zinaita zote tatu kwa mpigo mpaka yeye mwenyewe akabaki kuzitazama, maana hakujua aanze na ipi na amalize na ipi. Alisogea kwenye simu yake ya kwanza akatazama kwa muda kisha akaikata kwa dharau huku akiitupia kitandani. Hakwenda moja kwa moja kwenye simu yake ya pili, bali alikwenda kwanza kuchukua koti lake la suti jipya na kulitinga huku simu zake zikiendelea kuita. Zilikuwa zikiita kila baada ya kukata, jamaa waliokuwa wanapiga walikuwa wanapiga tena. Kile kitendo kilimchukiza sana Michael na kujikuta akimalizia kuvaa koti lake na kuisogelea simu yake ya pili na kuichukua huku macho yake yakiwa kwenye kioo. Alipotazama kwa muda akaikata na kuitupia kitandani kisha akaendea viatu vyake taratibu tu. Huyu bwana alikuwa na dharau sio ya dunia hii. Lakini licha ya kuwa na dharau zote hizo, linapofika swala la kumsaidia mtu asiyejiweza, waga na kuwa mdogo mithili ya kile kidonge cha Piriton. Haikufahamika kwa nini alikuwa na tabia hiyo, ila ye mwenyewe ndiye alikuwa anajua kwa nini anakuwa hivyo. Sasa hapo hizo simu alikuwa amezipa muda kwenye kuzipokea. Tuliona ya kwanza aliikata na kuitupia kitandani, na hata kabla hajaitazama ya pili akavaa kwanza koti lake na ndipo alipokwenda kuitizama. Sasa hii ya tatu alichukua kwanza viatu vyake na ndipo alipovivaa. Alipotaka kuichukua ikawa imeshakata yenyewe. Akaichukua ya kwanza akaitazama ili ajue ni nani alikuwa anampigia, ndipo alipogundua kama dereva wake. Pale pale aliamua kumpigia ili ajue ni habari gani ambayo alikuwa anataka kumpatia. Yes, hello. Huku akiwa ananyuka kitandani. Bosi, usafiri tayari, tunaweza kuondoka, alisikia dereva wake. Sawa. Kisha akakata simu na hata kabla hajaiweka akampigia tena mtu mwingine. Jessica, usafiri ushakuwa tayari. Naomba uje uchukue kila kitu kilichokuwa changu na nivikute kwenye gari. Michael aliongea akitazama vitu vyote kama viko sawa. Na vipi kuhusu kifungua kinywa? Afanye kama unavyofanyaga. Kisha akakata simu na kuondoka zake huku ile simu akiitupia kitandani. Alitoka kwenye chumba chake na moja kwa moja alikwenda kwenye chumba alichokuwa amelala Deus na kumgongea. Kisha haraka bila kuchelewa mlango ulifunguliwa na Michael akaingia. Alisimama mbele ya Deus kisha akaingiza mkono mfukoni na kutoa simu nyingine mpya kabisa kisha akampatia Deus. Ina kila kitu hapo ilipo hiyo na ina namba yangu tu. Ukikamilisha mambo yote utanieleza na nadhani kwamba nitarudi hapa baada ya miezi 6 kuja kukagua maendeleo yako sambamba na biashara yako utakayoichagua. Michael aliongea kwa kitabasamu na mwisho akamkumbatia Deus aliyekuwa anamwaga tu machozi. Walipomaliza kukumbatiana, Michael alimtizama Deus usoni kisha akaanza kumfuta yale machozi na kuonekana kama vile hajapendezwa kabisa na kile kitendo. Nilikwambia jana, kwenye maisha yangu waga sipendi kabisa kuona machozi. Haijalishi yangu ama ya mtu mwingine. Natumaini kwamba hii ndo mara yangu ya mwanzo na mwisho kabisa kuona machozi yako usoni mwako. Kisha akatoa mkono wake usoni mwa Deus na kuweka mfukoni.
Nashukuru sana kaka. Usijali Deusi. But nimechelewa sana. Huku akitazama saa yake mkononi kisha akaendelea kuzungumza. Ninaondoka asubuhi kuelekea Dar es Salaam, ila kumbuka baada ya miezi 6 nitakuwa niko hapa. Usijali kaka. Deusi aliitikia huku akiwa anajitahidi kuficha yale machozi yake, lakini alikuwa akishindwa kabisa kuyafuta machozi. Naam, huyo ndo Michael the Baddest ambaye tunaenda kumwongelea katika simulizi yetu. Na hiyo ndo moja kati ya mchezo hatari sana aliyokuwa ameanza kucheza kwa staili hiyo, na ndio mchezo ambao unakuja kuangamiza maadui zake. Je, mchezo ulikuwa umekaje? Kumbuka kwamba alimwokota jamaa akiwa ni maskini wa kutupwa. Akampa mtaji ambao sijajua ni milioni ngapi, lakini akamwambia kwamba achague biashara yote atakayotaka kuifanya. Lakini akamwambia atafute nyumba yenye vyumba viwili, chumba kimoja akitumia yeye, chumba kingine anunue kila kitu ndani lakini asikitumie, akiache kama kilivyo. Kisha akamwambia kwamba afungue akaunti mbili za benki tofauti. Kadi moja ni kwa ajili ya kuja kutunzia pesa na nyingine yeye atakuja kuambia nini cha kuifanyia akaunti nyingine. Alikuwa na maana gani bwana Michael? Basi twende pamoja ndani ya simulizi nzuri kweli kweli. Michael the Baddest, Michael Mtumbadi. Umeona bana. Mtunzi wa simulizi hii ni bibie Mrs. D, Mrs. Director Owen. Ndo mtunzi wa simulizi akifanya collaboration na mkali bwana Amani Hussein Kigoe, ndo ambao ameweza kuiandika simulizi moja kali kweli kweli, ambayo Michael anatuambia hiyo ilikuwa ni plani A tu. Sasa plani B alikuwa anawaza kufanya nini? Umeona bana. Basi twende pamoja, mimi nikiwa director wewe nawakilisha kutokea studio ya Simulizi Mix Entertainment kukuletea simulizi kali kweli kweli. Michael Mtumbadi, Michael Mtumbaya. Kumbuka tu kwamba simulizi unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, hivyo kuwa nami mwanzo mpaka mwisho tuone mchezo umekaeje. Lakini ndani ya SMX hapo basi huna haja ya kusubiri kunaipata mpaka mwisho kabisa. Usite kutucheki kupitia WhatsApp nambari 0677 062012 kwa maelezo zaidi. Twende pamoja, hii ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa ndo tunaianza simulizi hii. Michael the Baddest, Michael mtu mbaya. Michael aliamua kuachana na Deusi akimnyoshea kidole cha shahada kuashiria kwamba hataki kuona machozi na kufunga mlango. Michael alikwenda moja kwa moja hadi nje kwenye gari na alipofungua mlango alikutana na vitu vyake vyote viko kwenye gari sambamba na simu zake zote tatu pamoja na laptop yake. Yuko wapi huyo? Michael alimuuliza dereva. Amesema anakuja, tumsubiri mara moja. Kwamba Yes ndo kawa bosi, si ndio? Hapana bosi. Okay sawa, ngoja tumsubirie. Michael aliongea huku akiwa anapanga panga baadhi ya vitu vyake sawa. Na baada ya sekunde kadhaa alionekanika Jessica kuja na sahani ya chakula kisha akafungua mlango wa siti ya nyuma alikokuwa amekaa Michael na kumkabidhi. Nadhani hapa bosi kila kitu kiko sawa. Jessica aliongea huku akiwa na tabasamu. Okay sawa, tunaweza kuondoka. Michael alijibu huku akiwa anaitazama ile sahani. Jessica alienda kufungua mlango wa mbele na kuingia ndani ya gari huku akiwa anashusha pumzi nzito kweli kweli. Tunaweza kwenda sasa. Jessica alizungumza maneno hayo huku akiwa anamtazama dereva. Dereva naye baada ya kuambiwa hivyo hakutaka tena kuchelewesha muda, akanyuka gia kisha akaondoka zake kuelekea uwanja wa ndege. Bwana, kama ulikuwa hujui kuhusu huyu Michael ni kwamba huyu muuni bana ama huyu mkwasi, yeye alikuwa anatumia ndege yake binafsi. Alikuwa hana masuala ya kusubiria eti sijui ka usafiri kenu wako ka ndege zenu hizo sijui ndo asafiri angani. Yeye ni mzee wa private jet na alikuwa akienda popote duniani basi alikuwa akitumia hiyo ndege. Hajawahi kupanda usafiri wa watu wengine hata akiwa yuko nje ya nchi. Nje ya bara la Afrika yeye alikuwa akisafiri na magari yake kwenye ndege na akifika huko basi anatembea na gari zake. Nchi nyingi walikuwa wakimpinga kuhusiana na habari za kutumia magari ya nchini kwake. Lakini mwanaume akaja kutudhihirishia kwamba pesa ikiongea basi yeye waga anaongea nayo. Hivi ulishawahi kuona mtu anazungumza na pesa tangu uzaliwe? Sasa huyu bwana alikuwa anazungumza na pesa, ndo maana alikuwa akipenda kusema msemo mmoja ambao ni kwamba sina baba, sina mama, wala sina ndugu hapa duniani, ila nina pesa, pesa ndo ndugu yangu. Ogopa sana hiyo kauli ndugu yangu. Yaani ogopa sana mtu akutamkia kauli kama hiyo. Tena ukimsikia tafadhali kaa naye mbali kabisa, anaweza kupoteza muda wote ule anaotaka yeye. Sasa jamaa alipokuja kuuliza kinachozuia mimi nisitembelee gari zenye plate number za nchi yangu kwenye viardhi vyenu hivi ni kipi? Tena alitumia lugha hiyo hiyo ya viardhi vyenu. Jamaa wakamjibu kwamba sheria zao lazima ulipie kodi kama gari yako ina namba sio za nchi husika. Mwanaume kwa dharau aliingia mfukoni na kulipa kodi ya mwaka mzima Hata kama alikuwa anakaa siku kadhaa tu ama wiki, ye analipa mwaka mzima kwa kila nchi aliyokuwa anakwenda. Faida kama ataamua kurudi tena, basi anakuwa anatimba tu kokote kule anakotaka yeye bila bugudha yote ile. Huyo ndo Michael mtu mbadi, ama unaweza kusema kwamba Michael the baddest. Michael mtu mbaya. Mtu anaongea na pesa pale pesa inapozungumza. Sasa wewe ni nani kapuku ambaye unataka kuongea mbele yake? Je, alikuwa na muda wa kujibizana na mtu? Je, alikuwa ana muda wa kujibizana na pesa tu? Hebu bwana Michael, popote ulipofanya kunitumia pesa kwenye simu yangu hapa nipate ya soda, maana na kupamba sana ise. Oh. Basi kaka, usijisumbue, nitaijia tu mwenyewe kokoda ulipo, maana ukisema unitupie kuna majanga makubwa kwenye kutoa kaka. Basi bwana, baada ya mwendo dakika kama 15 hivyo akajikuta kwenye uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro ama maarufu kama KIA, Kilimanjaro International Airport. Moja kwa moja gari ilikwenda kusimama mbele ya ndege, kisha haraka Jessica kashuka na kwenda kumfungulia mlango bosi wake. Michael alimtazama Jessica kwa muda, kisha akamalizia kula alichokuwa na kula, kisha akashuka kwenye gari na huku akiwa anajitengeneza koti lake la suti la bei mbaya kweli kweli. Huyo akaanza kukwea ngazi za ndege taratibu kabisa, huku nyuma Jessica akiwa anatoa ile sahani ya mabaki ya chakula sambamba na vyombo vingine vilivyoambatanishwa na chakula kwenda hadi karibu kabisa na jengo la uwanja wa ndege na kusimama. Alisimama kwa muda, kisha ikaonekana gari ya ile hoteli ikija uwanjani hapo, huku nako ikionekana gari ya Michael ikiingizwa nyuma ya ndege kwenye eneo maalum kabisa la kuwekea mizigo, na ndipo kwenye parking za magari. Hii ndege bwana ilikuwa ina uwezo wa kubeba gari ndogo tatu, lakini mwenyewe anakuambia kwamba hataki kuumiza ndege yake. Alikuwa akibeba gari zake mbili tu kama akiwa yuko ndani ya nchi, ila kama akiwa anaenda nje ya nchi alikuwa anabeba gari yake moja tu. Kiasi gani? Jessica alimuuliza mhudumu wa ile hoteli. Kuijia sahani mpaka hapa ni shilingi 200,000. Okay. Huku mwanamke akiingia mfukoni na kutoa kibunda cha pesa, kisha akahesabu kiasi alichokuwa anakihitaji yule mhudumu na kumpatia. Asante. Mhudumu alishukuru kwa akiwa anapokea zile pesa. Jessica wala hakujibu cha zaidi, alianza kuzihesabu hatua zake kuelekea kwenye ndege, huku ndege yenyewe ikiwa imeshaanza kupashwa injini tayari kwa safari. Mwanamke aliingia ndani ya ndege na kufunga mlango huku akiwa yuko makini sana, kwa maana alijua kama akijichelewesha mambo yanaweza yakawa mengi kwa bosi wake, na akaanza kumwakia. Ndege ilianza sasa kutafuta kasi ili iweze kupaa. Ilipokuja kukaa sawa, ilipaa na kuacha ardhi ya jiji la Kilimanjaro, huku Michael akiwa analitazama kwa juu kabisa na kuona mandhari mazuri kabisa ya mlima Kilimanjaro. Baada ya mwanaume kurudi jijini Dar es Salaam, alionekana kwenda kwenye kituo kimoja cha kulelea wazee na watu wenye ulemavu, lakini wengi wao walionekanika kwamba ni wale wenye umri mkubwa. Michael alionekanika kushuka kwenye gari yake ya kifahari na kuyatazama yale mazingira, kisha akawatizama walinzi wake sambamba na mwanadada Jessica aliyebaki kusimama tu kwa unyenyekevu kabisa akimtazama bosi wake kusubiri amri. Nadhani kila mmoja anafahamu pindi ninapokuwa kwenye hili eneo natakiwa kuwa vipi na vitu gani havitakiwi. Huku akiwa anatoa simu yake mfukoni na kumkabidhi Jessica. Ndio bosi, Jessica alijibu. Sasa sitaki kuona mkifanya kinyume na maagizo yangu. Kisha akawa anapiga hatua kwenda kwenye lile jengo na Jessica alikuwa anamfuata nyuma huku akiwa anazima simu ya bosi wake. Moja kwa moja Michael akiongozana na Jessica walijikuta wakiingia mpaka mapokezi na kukutana na mwanadada ambaye alikuwa ni mhudumu wa ule mjengo. Habari yako? Michael alisalimia. Nzuri bosi, karibuni. Asante sana, nimekuja kumtazama mama yangu. Okay, utaratibu ni ule ule, unatakiwa kujaza taarifa zako kwenye hii fomu, alafu unachukua namba pale na unaelekea kwenye kichumba anachokuwa anaishi mama yako. Mhudumu alizungumza huku akiwa anampatia fomu ili aijaze. Michael alianza kufanya kama alivyoelekezwa na mhudumu, na baada ya muda akamaliza, kisha akatia saini na kuendea kadi yenye namba na kuelekea kwenye chumba ambacho mama yake anaishi. Jessica hakuwa na jinsi zaidi ya kumfuata nyuma nyuma tu, na alikuwa hafahamu ni wapi wanapokwenda, maana ndo mara yake ya kwanza kabisa kuja na Michael kwenye jengo hili. Walikwenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba ambacho walipaswa kuingia, kisha akasimama na kutazama, na ndipo walipogonga mlango na kutulia kwa muda. Baada ya sekunde kadhaa mlango ulifunguliwa na mhudumu wa kike, kisha akawatazama huku akitabasamu na kuwakaribisha ndani. Michael na Jessica waliingia ndani na kumkuta mwanamke mmoja ambaye umri ulikuwa umekwenda amejilaza kitandani huku akiwa kama anasoma kitabu, na kulikuwa na wahudumu wawili hivyo akiwa amesimama kando ya kitanda chake wakiwa wanamtizama.
Michael alikwenda mpaka kitandani na kukaa pembeni ya mwanamke ambaye alionekanika kama yuko busy sana na kile kitabu kiasi cha kwamba kushindwa kabisa kujua kama kuna watu walikuwa wameingia na mmoja wao amekuja kukaa kitandani karibu yake. Michael alimtizama yule mwanamke kisha akabaki kutizama kile kitabu kilichokuwa kimeshikwa naye na kugundua kwamba alikuwa amegeuza chini juu juu chini na alionekana kwamba yuko busy kweli kweli akikisoma. Sasa sijui alikuwa anasoma soma vipi yani. Michael alikishika kile kitabu na kutaka kumpokonya ili amgeuzie, lakini yule mwanamke alishtuka sana kumtazama Michael kwa hasira na mwisho akakificha kile kitabu nyuma ya mto na kubaki akimtazama Michael kwa chuki kweli kweli. Wewe ni nani na umefuata nini mara hapa? Mwanamke aliuliza huku akiwa anamshangaa Michael. Mama, Michael aliita kwa unyenyekevu huku akiwa anamtazama usoni. Nani mama yako? Na nyie mbona mmenisimamia badala ya kumtoa tu jambazi muuaji kabisa huyu? Mama alianza kufoka kwa kuwafokea wale wahudumu. Jessica muda huo alikuwa amesimama akimtizama huyo mwanamke huku usoni akionekana dhahiri ya kwamba anasikitishwa na ile hali mpaka akawa anamuonea huruma huyo mwanamke. Mama, mimi ni mwanao Michael. Ina maana umenisahau? Sina mtoto anaitwa Michael. Hebu mtoeni hapa mara moja. Aliongea kwa sauti ya ukali kabisa huku akiwatizama wale wahudumu waliokuwa wamesimama akimtizama. Hivi hamsikii mbwa? Nimesema mtoeni huyu muuaji kabisa mbele yangu. Akimshika mkono mhudumu mmoja na kumsukumia alipokuwa amekaa Michael. Michael alibaki kumtizama yule mwanamke huku akiwa anahuzunishwa sana na ile hali. Lakini mwanamke wa watu akachomoa tena kitabu chake na safari alisogea kabisa kwenye kona ya kitanda na kuendelea kusoma. Michael aliwatizama wale wahudumu kisha akawa kama anahitaji kusema kitu, lakini aliwaiwa na mhudumu mmoja. Hali yake ndio hivyo hivyo ilivyo. Yaani kila siku kuna muda akili inamjia na kuna muda akili inamtoka kabisa na kusahau kila kitu yani. Lakini amekaa hapo kwa miaka mingi na hakuna mabadiliko yote. Ni kweli, lakini alivyo sasa hivi sio kama alivyokuja. Nahitaji mamangu apone. Na kama mmeshindwa kufanya hivyo basi naomba mniambie ili kusudi nikatafute sehemu nyingine. Michael aliongea kwa uchungu akiwa anamtazama mama yake. Halafu jamani, empo nini mama anavyopenda maua yake? Alisikika yule mama akiwa anazungumza huku akisogea walipo akina Michael. Michael, swala la mamako si la kufanya haraka maana linahitaji upasuaji mkubwa sana wa ubongo. Na hivi tunavyokuambia kuna madaktari bingwa wanakuja kutoka India, nadhani hao ndio wataweza kumsaidia mama yako. Wanatumia muda gani? Nadhani baada ya wiki mbili watakuwa wako hapa. Wiki mbili? Ina maana wanakuja kwa miguu? Hapana bosi, kuna mambo wanayarekebisha ndipo waje nchini. Na kama mmeweza kuvumilia kwa miaka yote, kwa nini mshindwe kuvumilia kwa wiki mbili tu hizi? Sawa, haina shida. Huku akikaa tena kitandani na kumtazama mama yake. Michael, hebu ona huyu Karo anavyompigia simu mama yake. Huku akiwa anamuonesha baadhi ya picha zinazoonekana kwenye kile kitabu. Yaani unaambiwa picha anazoonesha na maneno anayozungumza hata viendani kabisa. Yaani picha zinazoonekana kwenye kitabu ni watu wawili kati ya msichana na mvulana wamekumbatiana wakiwa wanapigana mabusu. Halafu anakuambia Karo anampiga risasi mama yake. Yaani huyu mwanamke alikuwa amechanganyikiwa kweli kweli yani. Michael aliishia kuitazama ile picha huku akimtizama mama yake bila hata kupenda, akajikuta tu akitiririkwa na machozi ya uchungu kweli kweli. Michael alikuwa anaumia kumuona mama yake yupo kwenye ile hali ya kuwa alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kifedha, lakini alishindwa kumsaidia mama yake huyo. Alishawahi kumsafirisha nchi nyingi duniani kwa ajili ya matibabu yake, lakini alishindwa na kuishia kumleta kwenye hichi kituo kwa ajili ya matibabu ya kisaikolojia na kumlea. Michael alikuwa analipa gharama kubwa kwenye kituo hiki kwa ajili ya mama yake kulelewa tu hapo na kutibiwa, japo matibabu yake yalikuwa yana matokeo madogo sana kwake. Huyo mama aliishi kwenye kituo hicho miaka mingi sana, yani tangu Michael alipoupata utajiri tu akaamua kumleta mama yake akae kwenye hicho kituo kwa uangalizi mzuri wa kitabibu. Mama, sina neno jingine zaidi kusema kwamba nakupenda. Bila malezi yako leo mimi nisingelikuwa mimi. Nisingekuwa Michael huyo ambaye anamiliki kila kitu anachokitaka. Lakini kuna kitu kikubwa ambacho nakikosa kutoka kwa mama, ni malezi yako. Na ndio maana nasema kwamba katika hii dunia sina baba, sina mama, wala sina ndugu, lakini nina pesa tu. Lakini hata pesa zenyewe hazina umuhimu kwa sababu zimeshindwa kabisa kuponya mama yangu. Michael alizungumza kwa uchungu sana huku akiwa anatoka na machozi. Ah, usilie jamani. Alisikia yule mama akizungumza huku akimfuta machozi Michael na kumtazama kwa jicho la huruma sana. Wahudumu wote walikaa vizuri kuona yule mwanamke anataka kufanya nini, maana waliona kama ameanza sasa kutulia na kuanza kuelewa watu wengine. Walibaki wakitazamana tena kumtazama mama yake na Michael kuona kama atazungumza nini baada ya hapo. Acha nilie mama, maana nisipolia machungu yataendelea kubaki tumboni mwangu na kunidhoofisha mwili. Hapana, upasi kulia jamani. Machungu unayopata wewe hata mimi nayapata pia.
Mama alizungumza na kuzidi kuwashangaza watu waliokuwepo ndani ya kile chumba. Mama, Michael aliita huku akimshika mashavuni mama yake alianza kulia na yeye. Ndiyo, usilie maana Kalo hajafa, ametoroka tu japo amefanikiwa kumua mama yake na baba yake. Usilie, lakini wazazi wake pia hawajafa, wapo tu kaburini wamezikwa leo asubuhi. Aliongea maneno hayo na kuwafanya watu wote washushe pumzi na kutulia, maana walijua kama mama akili zimemrudia, kumbe ndo bado anatema pumba tu. Michael hakuzungumza kitu, alinyanyuka huku akisikitika tu na kuzidi kulia na macho yakiwa kwa mama yake aliyekuwa anacheka tu akichukua kitabu chake. Bwana, wanakuambia kwamba hicho kitabu anacho kwenye hiko chumba miaka nenda miaka rudi, na waga hataki kabisa akae nacho mbali. Yaani kama mnataka kukosana na huyu mwanamke bwana, ni kumfichia tu ama kumpokonya hicho kitabu. Aise, kituo kizima kitachafuka kwa hilo balaa atakalolianzisha asipokiona hicho kitabu. Yaani kila aendapo yeye anataka kuona hicho kitabu. Na sio ukiona tu, bali yeye anataka akishike kila aendapo. Huyu ndiye mamake na Michael bwana, ambaye mpaka sasa tujafahamu jina lake ni nani na kwa nini alikuwa kwenye hali hiyo. Nadhani kadri tunavyozidi kwenda mbele ndivyo tutakapokuwa tunazidi kumfahamu huyu mwanamke na kujua ni kwa nini alikuwa kwenye hali. Michael alijikuta akikumbatiwa na Jessica kisha akawa anabembelezwa huku akiwa wanatoka kwenye kile chumba na wahudumu akiwa akibaki kumtuliza tu mama yake. Walitoka mpaka nje kwenye gari yao kisha wakaingia huku Jessica akiendelea kumtuliza bosi wake aliyekuwa analia tu kwa uchungu kila alipokuwa anamkumbuka mama yake. Unatakiwa ujikaze boss. Sasa kila ukija hapa waga unatoka tu ukiwa kwenye hali kama hii itakuumiza sana. Lazima iniumize kwa sababu mimi pekee ndo ninayejua yule mwanamke amesumbuka vipi na mimi mpaka nimefika hapa. Hujui maisha niliyoyapitia mimi nikiwa na mama yangu. Acha iniumize tu, maana sioni chochote wala faida ya kuwa na pesa hizi zote. Michael aliongea kwa uchungu sana huku akiendelea kulia. Dereva, tuondoke. Jessica alimwamrisha dereva huku akimpatia bosi wake kitambaa cha kufutia machozi. Gari ya Michael iliondoka kwenye kile kituo huku ye mwenyewe akiwa hataki kabisa kuamini kama kweli mama yake imeshindikanika kupona. Huyu mwanamke nini kilimkuta mpaka akawa hivi alivyo leo? Je, Michael na huyu mwanamke wamepitia masaibu gani mpaka leo hii wako hivi tunavyowaona kwa sasa? Mkasa mzima nadhani ndo huu hapa ambao ninakuletea, na inatubidi turudi nyuma miaka kadhaa iliyopita kabla hata Michael mwenyewe hajazaliwa na kuletwa duniani. Nadhani kupitia hadithi hii ya miaka iliyopita tutaweza kujua kwamba huyu mwanamke ni nani na Michael huu utajiri atakuwa ameutoa wapi. Bahati mbaya ni kwamba mambo yamekuwa mengi, muda umekuwa mchache. Sehemu ya kwanza tunaishia hapo. Ndani ya sehemu ya pili basi ndipo tutakaporudi miaka kadhaa nyuma kabla Michael hajazaliwa, na ilikuweje huyu mwanamke akawa ni mama yake, wakati anatuambia kwamba hana mama, hana baba, ila ana pesa tu. Kwa nini anatoa machozi ya huyu mwanamke? Walipitia mangapi? Anakuambia huwezi jua mwanamke kapitia mangapi haya katika kunilea mimi. Alipitia mangapi na ilikuwaje? Basi hayo na mengine mengi utajua ndani ya sehemu ya pili ya simulizi Michael the Baddest, Michael Mtumbadi. Jamaa kabla hajazaliwa mpaka anakuwa mtu mbaya ilikuwaje? Umeona? Kumbuka mtunzi tu ni Mrs. Director ON. Umeona bana? Akiwa ameshirikiana kwa ukaribu kabisa na mtunzi mahiri wa hizi mambo Bwana Amani Hussein Kigoe, ndo watunzi wetu wa simulizi bomba kweli kweli. Unataka kujua ilikuwaje? Tukutane katika sehemu ya pili. Kigongo ni kitamu kweli kweli. Ndani ya S Mix Up sehemu ya pili inapatikana sasa hivi, kwa nini usubiri? Umeona bana, inapatikana huko. Zaidi sana usisite kutucheck kwa maelezo zaidi kupitia WhatsApp 0677062012. Jinsi ya kupata simulizi na nyingine nyingine. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel Simulizi Mix kwa sababu itakujia huko pia. Au sio? Tukutane sehemu ya pili.